Lazima tuelimishe familia kuhusiana na masuala ya kielimu. Sawa, shule hakuna vitabu, lakini wewe nyumbani una vipodozi vya 600,000, mtoto wako vipodozi vitabu vya 70,000 hana, alafu unalaumu shuleni hakuna vitabu. Mbona umeweza kutumia 600,000 kwenye vipodozi kwa mwaka, unashindwa nini kutumia 70,000 bando la vitabu kwa mwaka mtoto wako anunue? Unarudi pale pale Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa, mzee wangu.
Livenagee.
Mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena karibu kwenye session yako ya Livenagee. Leo nataka nizungumzie elimu na taaluma. Kuna vitu viwili hivyo tofauti. Taaluma ni kile tunachokipata shuleni ambacho kinatokana na mitaala. Elimu ni matokeo ya taaluma. Kwa maneno mengine, taaluma ni moja ya sehemu moja tu ya kupata elimu, na ndio maana unaambiwa kuna formal education na informal education. Sasa kuna wakati kuna mvurugano ambao umetokea kwenye tasnia inayotoa taaluma kwa maana ya shule, kiasi kwamba kuna wakati watu wanahisi elimu haina kazi. Yaani tunaanza kudisi elimu, lakini specific tunachomaanisha kwamba kimevurugika siku hizi ni taaluma, quality ya taaluma tunaopata. Sasa nimekutana na watu wengi wanaopenda kazi zao, na mtu wa kwanza niliongea naye alikuwa ni Mwalimu Yusuf Pangoma, na huyu ni mwalimu mwingine ninaongea naye baada ya Mwalimu Yusuf Pangoma na Cosmas Madulu, na huyu ni mwalimu mwingine ambaye kiukweli amenivutia vile ambavyo anapenda kazi yake na anaielewa pia kazi yake. Mwalimu Magoda Junior, ladies and gentlemen, niko naye hapa.
Livenagee. Roundup.
Here we go. Mwalimu, heshima yako sana.
Ndio. Salama.
Hivi wanafunzi ukiwa haupo unahisi wanasemaga, wanakuitagaje? Wana picha gani kichwani kwao kuhusu wewe?
Mi wanafunzi wangu sababu unajua mimi nafundisha watoto wenye mahitaji maalum wenye ulemavu wa akili. Ya, ndio watoto ambao nawafundisha. Kwa hiyo tumezoeana sana na tuko pamoja vizuri kabisa.
Wow. Nikikutanaga na mtu anayependa kazi yake kama wewe, kitu ambacho huwa natamani kujua alifikaje hapo kwenye hiyo kazi. Tupe story yako, Mwalimu Magoda.
Asante. Kwanza mimi kitaaluma ni mwalimu, nafundisha watoto wenye mahitaji maalum, special needs education kids, hasa wenye ulemavu wa akili na ulemavu wa ujifunzaji, ambapo nimesoma chuo kikuu cha Dodoma, UDOM pale. Safari yangu ya kuingia kwenye ualimu ilianza kidato cha tano na kidato cha sita. Pale ndo nilianza kutamani kuwa mwalimu. Baada ya hapo nikajiunga na chuo kikuu cha Dodoma kusoma shahada ya elimu katika elimu maalum. Sawa. Sasa baada ya kufika, nakumbuka first year, kuanzia first year nikajikuta tu kuna wito ndani yangu unaanza kunyanyuka kuanza kuzungumzia haya masuala ya kielimu, hasa baada ya kusoma kitabu. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Finnish Lesson, kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Pas Hasbeck. Huyu ni mbobezi na gwiji kwenye masuala ya kielimu duniani, anatokea Finland. Baada ya kusoma kile kitabu nikaanza kupata jicho tofauti kabisa kuhusiana na masuala ya kielimu. Sasa kuanzia pale ndo nikaanza kupata shauku ya kuanza sasa kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya kielimu, kwa sababu baada ya kusoma kile kitabu nikaja kusoma kuna kitabu kimoja kinaitwa Lee Kuan Yew Educational Legacy. Huyu ni baba wa taifa la Singapore, jinsi alivyoitoa Singapore kutoka kwenye kijiji cha wavuvi mpaka kuwa nchi ya taifa la kwanza. Baada ya hapo nikaja kusoma kuna kitabu kimoja kinaitwa Pedagogy of Oppressed. Baada ya kusoma hivi vitabu sasa nikajua kumbe kuna kitu mahali, kumbe kuna shida iko mahali. Kwa hiyo kuanzia hapo 2017 sasa mpaka 2026 nimekuwa nikirejesha ajenda ya elimu kwa jamii, maana watu wengi unajua hatujaelewa eneo moja vizuri. Kuna educator na kuna teacher.
Okay.
Japokuwa Tanzania wote tunawaita kwa jina moja teacher, mwalimu, lakini kwa wenzetu kuna educator na kuna teacher.
Mwalimu,
Teacher amekuwa specified katika subject matter, yani mwalimu yeye ana focus na somo.
Taaluma.
Somo, yani mimi ni mwalimu wa Kiswahili, kwa hiyo nafundisha Kiswahili, au mimi ni mwalimu wa physics, nafundisha physics, ila kuna mtu ni mtaalamu wa mifumo ya ujifunzaji, ndo watu tunaitwa educator. Teacher yeye anaangalia subject matter ambayo ni somo inahusiana na nini, ila educator anaangalia mfumo mzima wa ujifunzaji. Sasa sisi tunatumia neno moja kwa wote, teacher, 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 lakini kwa wenzetu kuna teacher alafu kuna educator alafu kuna wengine wanajiitwa teacher educator. Kwa hiyo baada ya kuwapo nikaona kumbe tunahitaji educator wengi ambao sasa watatusaidia kuelimisha jamii kuhusiana na haya masuala ya kielimu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2017 brother, ndo nikaanza sasa hiyo kazi ya kuanza kuelimisha. Nakumbuka 2018 niliandika kitabu kinaitwa Msirudi Nyuma.
Okay.
Ni kitabu ambacho niliwaandikia barua walimu tarajiwa ambao wanaenda kuajiriwa kwamba wasirudi nyuma. Muda huo mimi mwenyewe nikiwa mwalimu, lakini nikawaandikia walimu wenzangu kitabu kuhusiana na mambo ambayo huenda wakayakuta kazini. Kwa hiyo kuanzia huko ndo niliendeleza hizi harakati, hizi harakati, hizi harakati mpaka leo hii 2026.
Wow. Nimesikiliza stori yako kwanza inavutia, lakini ndani yake nimesikia kama kuna vitu viwili nataka kupata uhakika ni kipi. Wewe kuingia kwenye elimu ni kuna issue spiritual kuhusiana na wewe kutaka kuchagua, ukachagua kabisa watoto ambao wana mahitaji maalum, nikiona au ni mtu ambaye una asili ya kutaka kujitolea kwenye jamii, inatokana na nini? Malezi ama kuna kitu zaidi ya hiki tunachokiona?
Asante. Sasa mimi wakati tunasoma Malangali, ile ni special school. Kwa hiyo walimu wetu wengi walikuwa wamesoma special needs education. Kwa hiyo wakati wanatushauri sasa, wakatushauri kuna kozi ya special needs education.
Oh.
Kwa sababu ndio maana unaona watu wengi wanaosoma ualimu hawajui kama kuna kozi nyingine za ualimu nyingi. Wengi wanajua kuna baedi na bediati. Kumbe Tanzania ina kozi zaidi ya 10 tofauti tofauti za kielimu. Kwa hiyo kuna kama utajali naomba nikutajie.
Okay. Zitaje mzee wangu.
Kuna Bachelor of Education in Early Childhood Education. Ndio wengi wamekalili wanasema mwalimu wa chekechea sijui vidudu, lakini kuna hiyo kozi. Kuna Bachelor of Education in Guidance and Counseling, yani mtaalamu wa elimu katika ushauri na saa kwenye elimu. Kuna Bachelor of Education in Policy Planning and Management, sera, mipango na utawala kwenye elimu.
Sera.
Kuna Bachelor of Education in Psychology. Kuna Bachelor of Education in Commerce. Umeshaona eh? Kwa hiyo kuna Bachelor of Education in Administration. Sawa? Kwa hiyo ziko kozi nyingi, na hiyo ya kwetu ambayo ni Bachelor of Education in Special Needs Education. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo, kwenye machaguo yangu matano ya chuo kikuu, nakumbuka nilichagua machaguo manne ualimu, alafu chaguo la mwisho nikaweka law enforcement pale UDSM. Lakini machaguo yangu yote manne niliweka ualimu.
Okay.
Sawa? Sasa baada ya kufika chuo kikuu cha Dodoma kusoma ualimu, tulivyofika nakumbuka mwaka wa pili semester ya kwanza, kuna kozi tukasoma inaitwa Specific Learning Difficulty ambayo tulifundishwa na dokta mmoja anaitwa Dr. Bahera. Sasa kuanzia pale sasa nikajikuta niko more interested na hawa watoto wenye changamoto za ujifunzaji, na nikaambia hadi wenzangu, nyie ambao mtafocus na wenye viziwi, nyie ambao mtafocus na wenye uoni hafifu sawa, lakini mimi naona kabisa naenda kufocus na hawa watoto wenye mahitaji ya wenye nani, wenye specific learning difficult, wenye matatizo mahususi ya nini, ya ujifunzaji. Kwa hiyo kuanzia pale ndio nikaanza sasa kufuatilia. Nakumbuka nikaja kutizama movie moja ya Amerikani inaitwa Like Star on Earth. Ile ilikuwa inaelezea changamoto ya dyslexia. Kwa hiyo kuanzia pale sasa ndio nikaanza sasa mpaka leo, na nashukuru baada ya kupata ajira nikapangiwa shule ambayo ina watoto wenye ulemavu wa akili na ujifunzaji.
Wow, kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza kupitia kazi yangu kwamba nikitaka kuelewa vitu inabidi nichukue ujuzi mdogo nilionao niwafundishe kidogo wasionacho, na kupitia wakati unamfundisha mtu unajifunza zaidi kuliko hata ukiwa unatafuta kwa mtu anayejua zaidi. I hope kwa mwalimu ambaye unafundisha watoto imekuongezea uwezo mkubwa sana wa kuelewesha watu bila shaka.
Yaani imenisaidia sana. Moja sehemu ambayo imenisaidia, walimu wengi ambao wanafundisha watoto wenye mahitaji maalum wanakuwa very good katika emotional intelligence, kwa sababu unakumbuka wakati una siku unaripoti shuleni, unakuta watoto wana udenda, unakuta kuna watoto hawatembei. Sasa umekuja shuleni pale umechomekea shati lako vizuri, unashangaa mtoto katoka kushika matope anakukimbilia na kuwao wao, mwenzako yeye anacheka yuko vizuri. Sasa ukiangalia wewe sasa ndo bado una ule upya upya, mwanzoni una mind, lakini baadaye sasa emotional intelligence yako inakuwa imara. Kwa hiyo unakuta hata kuja kukutana na binadamu wa kawaida hawa wakubwa ni ngumu sana kunikera. Ndio maana unakuta hata mimi katika comment mtu ana comment mambo ya ajabu kabisa, lakini muda mwingine nacheka, muda mwingine nafurahi. Kwa nini? Kwa sababu kama nimeweza kukaa na hawa ambao namwambia labda hebu andika moja, alafu unakuta mwenzako amechana daftari, au umeenda kutoa photocopy apake rangi, unakuta mwenzako amechana chana ile karatasi na ukasiriki. Kwa hiyo hiyo imenisaidia. Lakini jambo la pili, imenisaidia kwenye kuongeza kasi ya kujifunza zaidi, kwa sababu baada ya kupangia hawa watoto nikaanza sasa kujikita kujifunza zaidi na zaidi kwenye hilo eneo husika. Kwa hiyo hii pia nayo ilinisaidia sana. Kwa hiyo kukua kwangu huku mimi naona ni kama baraka zaidi kuliko matatizo.
Wow, nimeiona hiyo na specific nilipenda ulivyodeal na bwana Doto Magari.
Huyu mwalimu akatokea wapi huyu? Oya, we mwalimu, labda nikwambie, endelea kufundisha chekechea yako, unywe uji na watoto wako. Unaona? Huyu anaongea shiti sasa, anatuletea shombo sisi machawa. Eti wewe umekaa na tajiri unaanza kuibezi elimu. Wewe una akili kweli? Wewe mwenyewe unafundisha vidudu. Hivi wewe ungekuwa una ada kweli, ungefundisha vidudu, si ungeendeleza mbele elimu yako?
Nimeona video ya Doto moja, ujumbe umefika, sio kwake na kwa wengine. Hilo ni jambo la msingi. Mbili, siwezi kubishana na Doto kwa masuala ya kielimu, sawa? Nitakuwa na bom, napiga bomu mochwari, sawa? Sisi hapa tunapambania future yake yeye, kwamba siku moja aje kuuza magari yanayotoka Kimara, siku moja aje kuuza magari yanayotoka Kibaha, kwa sababu siku ikitokea economic embargo between Japani na China, nilisema Kariakoo inaweza kawa nyeupe hivi. Yeye wenye magari wa Japani na China, sehemu ambayo tunaagiza magari mengi, sawa, wakipandisha ushuru atamuuzia nani? Huko tuache, kwa sababu tunapambania future yake yeye na wenzake, sawa. Sehemu ambayo nilikuwa nataka nitolee ufafanuzi na imenifurahisha, ndio tunarudi pale pale kwenye shida ya elimu. Wanaona mtu anayefundisha chekechea sio mwalimu, vidudu sio mwalimu. Kumbe sasa hiyo ndo sehemu ambayo inamjenga binadamu. Hiyo ndo sehemu ambayo wenzetu wameweka nguvu, early childhood education. Hapo ndio wanasayansi wakubwa kwenye masuala ya elimu waliweka tafiti zao. Tunazungumzia kina Jean Piaget, tunazungumzia kina Maria Montessori, tunazungumzia wakina Albert Bandura, hapo early child, tunazungumzia kina Sigmund Freud hapo. Sasa sisi kwa sababu elimu pia ndo changamoto, na yeye ndo amethibitisha hilo. Anaona mtu akifundisha chekechea kama sio mwalimu, mtu akifundisha vidudu kama sio mwalimu, kumbe hiyo ndo roho ya nchi. Ndio maana tunasisitiza elimu. Sasa just imagine kama huyu, wako wengi ambao wanaona mwalimu wa chekechea sio mwalimu mpaka afundishe sekondari, kumbe hapo ndo mtu anatengenezwa. Na ndio maana tunasema ajenda ya elimu ni muhimu, kwa sababu tukiweka ajenda ya muhimu vizuri, kuna vitu vitatatua. Kwa hiyo Doto tumemsikiliza, tumempokea, asijali, tutaendelea kuweka mambo sawa, tutaelewana. Kuna vitu ni vizito kupokea, yaani kuna vitu ni nje ya uwezo wake. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu kwa kweli, ila muhimu ujumbe wetu umefanya nini, umemfikia.
But okay. Najua unamuelewa Doto Magari, lakini unaelewa kwa nini anajiamini kile anachokisema. Kuna hiyo sijui niite ni stereotype ama ni popular culture inakuja kwa kiasi kikubwa ya mtazamo wa watu kuhusiana na elimu na wasomi wenyewe. Ni nini ambacho unazidi kujifunza ukisikia watu kama kina Doto Magari?
Mimi tangia mwanzo naanza hizi harakati 2017 nilikwambia nilisoma kile kitabu cha Finish Lesson, kwa sababu huwezi ukazungumzia masuala ya kielimu duniani alafu hujaitazama Finland. Kitu cha kwanza ambazo Finland walianza nacho, waliwekeza elimu kuanzia ndani ya familia, kwa sababu familia ikiwa ikiibeba ajenda ya elimu, ndio hizi taasisi zetu za kielimu zitatoa matunda. Nakumbuka na kitabu chao kimoja kinaitwa Seven Brothers. Seven Brothers ni kitabu ambacho kilitumika na wa Finland katika kutransform mfumo wao wa elimu. Kwa hiyo ajenda ya elimu ndani ya familia ikiwa sawa, basi huku nje hakuna shida. Kwa hiyo kilichotokea kwa Brother Doto ni kitu ambacho kiko kwa watu wengi zaidi ambacho wako nacho. Ndio maana unaona hata mimi reaction yangu kwake nilitolea tu ufafanuzi kwenye ile eneo ambalo alisema kuhusu walimu nini, walimu wa vidudu. Lakini huku kwengine kinachoonekana ni kwa sababu mimi nasemaga Tanzania tuna kitu kinaitwa educational ignorance, tuna ujinga wa kielimu. Unaweza ukawa una PhD, Unaweza kuwa una masters, unaweza kuwa hata una degree hiyo hiyo ya masuala ya elimu, lakini kwa vile hujaenda deep kwenye masuala ya kielimu huwezi ukaelewa. Katika taifa tunapozungumzia elimu, kuna elimu katika ngazi binafsi, lakini kuna elimu katika ustawi wa nchi. Sasa wenzetu wanaangalia elimu katika ustawi wa nchi. Unaweza ukawa una TV ndani, una gari, una nini, lakini je, elimu yetu katika ustawi wa nchi iko vizuri? Ndio maana sasa ukimwona Doto, yeye anasifia magari, anasifia simu, anasifia kula, lakini je, ikitumwa misaili kuja kwenye nchi yetu, anga letu litabomoa? Lakini je, China ikisema sawa, leo hatuuzi bidhaa Tanzania, Kariakoo itakuwa na vitu? Lakini ukiangalia kwa ngazi tu ya mmoja mmoja kielimu utaona sawa, lakini wenzetu wanaangalia kwa ngazi ya taifa kubwa, kwa sababu ili taifa liheshimike na ili taifa liwe na nguvu, ni lazima liwe na misingi imara ya kielimu. Sasa sisi Tanzania matajiri wengi wametajirika nje ya mfumo wa kielimu. Sasa ndo hawa baadhi yao wanapandikiza mbegu kwa watu wengine, na inaonekana elimu kama sio kitu cha muhimu, wakati 90% ya vitu tunavyofanya ni exported. Tuna export hadi abaya, wakati tuna mashamba ya pamba tuna export hadi abaya. Ni vitu vidogo, tuna export hadi ebo ebo.
Nakuelewa Mwalimu Magoda. Okay, nimependa kwamba umefanya utafiti pia kwa elimu za nchi za Scandinavia ambao ni jamaa ambao wana mifumo yao ya elimu, kwanza wana quality kubwa ya elimu kwenye level ya nchi, lakini moja ya kitu ambacho wamekifanya zile nchi ni kwamba wameondoa biashara kwenye elimu. Sasa kwenye nchi zetu hizi ambazo serikali bado hazijaweza ku nani, unahisi tunaweza tukaiondoa biashara kwenye elimu kabisa?
Asante kwa swali zuri uliouliza. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sawa?
True story.
Umeanza tena kushtuka. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu inapaswa kuwa haki ya kila mtoto regardless of their individual difference. Yaani elimu bora inatakiwa kuwa haki ya kila mtoto bila kujali background ya kiuchumi ya familia yake. Yaani haipaswi hali yenu ya kiuchumi iamue nani apate elimu bora, nani asipate elimu bora.
Bora.
Tunanielewa vizuri? Kwa hiyo walichokifanya wenzetu especially Finland na Scandinavian country ni kuhakikisha uchumi wa mtoto kutoka kwenye familia yake au athiri kupata elimu bora. Ndio maana hakuna gap kati ya shule za umma na shule za binafsi. Kuna diaspora nilikuwa naongea nao, anakwambia nje shule za binafsi unatafuta kwa tochi, kwa sababu shule za umma zimewekwa ni bora, kwa sababu wakulu wanaangalia kwamba elimu ni haki ya mtoto, na ukiwa maskini haina maana eti ukose haki ya elimu bora kwa sababu wewe ni maskini. Hapana. Kwa hiyo kinachofanyika kwetu sisi bado elimu haijawa haki ya mtoto. Ndio maana wanasheria watakuwa mashahidi. Katiba yetu hii haijaeleza kwamba free education is among of right ya mtoto. Katiba ya Kenya imeeleza, katiba ya Finland imeeleza, katiba ya Marekani imeeleza, lakini sisi katiba yetu haijasema kwamba elimu ni haki, elimu ya bure na bora ni haki ya kila mtoto wa Kitanzania. Ina maana hauwezi kwenda kuitetea elimu mahakamani.
Okay. Wow. Umenipa kitu fulani hivi ambacho kimenifikirisha sana. Kumbe inawezekana kwa hapa Tanzania. Lakini labda okay, kuna mifumo ambayo tumeshaitengeneza. Kwa mfano kwa wenzetu walifanya kitu simple tu Scandinavia, kwamba kama wewe ni tajiri na unaishi hapa, huwezi kumpeleka mtoto umbali wa kilomita kadhaa. Kwa hiyo kama ya, kwa hiyo maana yake kama kuna shule hapo na unaona ni mbaya, changia ijengwe vizuri, mnunue vitabu, shule iwe nzuri, watu wote wafaidike na huo mfumo.
Maili 2.
Kwa hiyo wameondoa huo mfumo. Unahisi ni too late ama kuna solution? Tujadili sasa solution. Kuna solution ambayo umeshawaza
Solution kwanza tuitambue elimu kama haki ya kikatiba ya kila mtoto.
Kwenye katiba mpya sasa?
Kwenye maboresho ya katiba mpya tuitambue elimu kama haki ya kikatiba ya kila mtoto na tuiweke elimu kama moja ya silaha muhimu katika taifa letu. Yaani uchumi wa familia ya mtoto usiamue nani apate elimu bora, nani asipate elimu bora.
Yaani kila mtoto apate haki ya kupata elimu bora, na hiyo inawezekana kwa kuwekeza kikamilifu katika shule za umma, ili vyote vinavyopatikana shule za binafsi zipatikane na shule ya umma, alafu mzazi ndo afanye nini? Maamuzi. Je, nampeleka mtoto wangu shule ya binafsi au nampeleka mtoto wangu shule ya umma? Sasa kama shule za umma zina kila kitu, kwa nini nimpeleke mtoto wangu shule ya binafsi? Iwe ni chaguo lake yeye binafsi. Kwa hiyo mimi naamini ni uwekezaji wa kutosha kwenye eneo la nini? La elimu. Yaani watu wavunje pochi.
Unajua kwamba hiyo formula yako inaua biashara za watu za shule.
Sasa iko hivi, elimu haipaswi kuwa biashara. Yaani elimu haipaswi kuwa biashara. Yaani sasa iko hivi, boresha elimu ya umma, sawa? Alafu mzazi yeye mwenyewe aamue. Yaani yeye mwenyewe aamue, licha ya huku kuna kila kitu, lakini mi naona mwanangu aende wapi? Aende shule ya binafsi. Ndio maana kama unakumbuka mwanzoni nilikwambia kuna elimu binafsi na kuna elimu kwa ustawi wa umma. Sasa ukiwa unaangalia elimu kwa ustawi wa umma, huwezi kuitizama elimu kama biashara.
Kuna siku nilikuwa najadili hizi topics za elimu na Mwalimu Cosmas Madulu, na nikawa nimemwambia au wanapenda huu mfumo, kuna watu unawafaidisha kwa kutengeneza aina hii ya watu tunawatengeneza. Umewahi kuwaza hivyo?
Mimi ninachoona, unajua hizo ni vitu ambavyo watu wengi wanazungumza. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Wengi tunazungumzia mifumo, mifumo, kuna watu wanatengeneza aya. Labda mimi nikuulize, wewe si mzazi? Umeshajua kuna changamoto, umechukua tena hatua gani sasa ya kusaidia ile changamoto kwa mtoto wako?
Hamna kitu.
Ndio maana unarudi kwenye ile pointi yangu niliyosema, lazima tuelimishe familia kuhusiana na maswala ya kielimu. Sawa, shule hakuna vitabu, lakini wewe nyumbani una vipodozi vya 600,000, mtoto wako vipodozi vitabu vya 70,000 hana, alafu unalaumu shuleni hakuna vitabu. Mbona umeweza kutumia 600,000 kwenye vipodozi kwa mwaka, unashindwa nini kutumia 70,000 bando la vitabu kwa mwaka mtoto wako anunue? Unarudi pale pale Hosea 4:6, watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa, mzee wangu. Wow. Yes, nimekuelewa vizuri sana. Na tuje sasa kwenye hii elimu ambayo unaitoa. Upo kwenye mahitaji maalum, lakini nimefurahi kwamba unaiangalia elimu kwa upana wake. Moja ya changamoto ambayo tunajadili kwenye elimu ya Tanzania ni ujuzi, na hii hata rais mwenyewe amekuwa akiongea haya mambo, lakini jitihada zinafanyika kadhaa, lakini bado huwezi kusema kwamba kuna kitu kimebadilika sana. Tumepunguza darasa la sita, la saba.
Ndio.
Unahisi tunaelekea kuzuri? Kuna kitu unakiona kama tumebadilisha, ama kuna kitu unahisi tunaweza tukafanya zaidi?
Kwanza, asante. Serikali baada ya kuona kuna changamoto nyingi ikaamua kufanya maboresho ya sera ya elimu. Sawa? Sasa hivi tunatumia sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023, baada ya kusanya maoni kutoka kwa wadau wengi sana kuhusiana na elimu yetu. Na moja ya jambo lililoingia ni hilo eneo ambalo nasema jambo la nini? La ujuzi. Ndio maana sasa hivi sekondari sasa kutakuwa kuna michipuo mingapi? Miwili. Mkondo wa amali na mkondo wa elimu ya jumla, yani tunaita general education. Sijui unanipata eh? Kwamba kuna ambao wataanza kusoma mafunzo ya ufundi kuanzia form 1 huku akisoma baadhi ya masomo ya mfumo wa kawaida, na wakimaliza form 4 watapata cheti cha mfumo wa kawaida, lakini cheti chao hiki kingine cha masomo ya ufundi kitawasaidia kwenda kwenye hatua nyingine. Hii yote sasa inaonyesha ni kwa namna gani serikali imeanza kupenyeza ajenda ya ufundi sasa katika mfumo mzima wa shule yetu. Sasa ili tutoke hapo, tunarudi tena pale pale, uwekezaji. Sawa, uwekezaji. Lakini pia mimi nakumbuka nukuu moja ya Mheshimiwa Mkapa, huwa naipenda sana. Mkapa anasema jukumu la kukupa elimu ni la kwetu, ila jukumu la kutumia elimu uliyopewa ni la kwako. Bado tuna changamoto kwenye kutumia elimu zetu tulizopewa. Nitakupa mfano. Shuleni ulifundishwa ukitoka chooni nawa mikono, ulifundishwa kufundishwa?
Wanafundisha?
Wangapi tunatoka chooni hatunawi mikono?
Pichalinaanza.
Mfumo wetu hapo ni mbovu.
Okay.
Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo tuna changamoto pia ambayo tunatakiwa tuliwekee kazi ni kuhamasisha watu sasa kutumia maarifa. Umeona tulivyopata tabu kipindi cha corona, lakini zile precaution zote hatujafundishwa mashuleni kuanzia zamani.
Obvious zilikuwepo.
Tulikufundisha usinywe maji bila kuchemsha, bila kuyachuja. Leo hii unakunywa maji bila kuchemsha, ukiumwa tumbo.
Natamani tungekuwa tuna walimu wote ambao wako kama hivi, na umenifanya nitake tujadili hadhi ya walimu. Unajua, nikikuangalia umuhimu wako na ambayo pia mliongea na Doto pale, ambayo Doto ilikuwa kama haielewi sana kwamba zamani walimu, polisi, madaktari ndo tasnia pekee ambayo haijapunguza hadhi yake, bado watu wanaiamini sana. Dokta akisema ambishani, haijalishi una dini gani, lakini mwalimu ni kama imekuja fulani hivi. Unahisi inabidi tufike mahali tuwalipe vizuri walimu, tupandishe hadhi ya mwalimu, yani liwe jambo serious kiasi kwamba mwanafunzi akimuona mwalimu aweze kufeel kama kuna ndoto yangu, kwa sababu nitakwambia hivi, mimi mwenyewe nilikuwa naacha shule darasa la sita naenda kuchimba mawe Mererani, nilikuwa ni mtu fulani hivi, mwishoni nilikuwa kwa sababu nikimwangalia mwalimu ananiambia ananitengenezea maisha, hana maisha ninayoyatamani. Unadhani hadhi ya mwalimu inabidi iwe mjadala serious kwenye nchi kuliko tunavyodhani?
Moja ya kitu ambacho unajua hadhi ya mwalimu, kwa mfano ukiangalia Finland, mimi napenda kutolea mfano Finland, walimu wamefanya ni taaluma ambayo inaheshimika sana. Kwa nini? Watu wana misinformation na wana taarifa ambazo sio sahihi kuhusiana na masuala ya kielimu, lakini wapo watu ambao eti masuala ya kielimu, masuala ya elimu ya walimu, lakini wapo baadhi ya watu wanavunja image ya walimu kwa makusudi na kwa bahati na kwa kudhamiria. Lakini pia ukumbuke hili jambo lina chimbuko. Nitakupa mfano. Moja ya sababu ambayo inafanya watu wengi wawadharau walimu, wanaamini walimu ni watu ambao wamefeli.
Obvious.
Sawa? Lakini ukiangalia hili chimbuko lake, kuna wakati Tanzania ilikuwa inajitafuta. Mwalimu Nyerere alisema sasa hivi tuna undergo UPE, Universal Primary Education, sawa? Kwamba kila mtoto wa Tanzania hapate nafasi ya kwenda shule ya msingi. Sio unanipata? Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Ni lazima tutafute walimu. Ndo akaanza kuandaliwa walimu waliokuwa wanaitwa Vodafasta. Wakaanza kuandaliwa walimu ambao wanaitwa walimu wa UPE, yani walimu pasipo elimu.
Yeah, naikumbuka.
Lakini kumbe ile UPE maana yake ni Universal Primary Education. Sasa watu walikuwa wanachukuliwa form 4, watu walikuwa wanachukuliwa darasa la 7, wanaenda mafunzo ya muda mfupi ili kusaidia Watanzania wengi wapate elimu ya msingi. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile crash program ambazo sasa ziliendelea, lakini watu wakaendelea kubeba zile crash program mpaka leo hii. Lakini kumbe hawajui sasa hivi serikali inafuta ngazi ya elimu ya cheti kwenye ualimu. Na wengi wanaamini mwalimu ambaye yuko shule ya msingi ana cheti na diploma, mwalimu mwenye degree anaenda kufundisha tu sekondari.
Okay.
Tunaelewa? Kwa hiyo kuna huo mtazamo.
Niambie, wanafuta certificate.
Sasa hivi walimu ambao wako kazini wenye vyeti wanajiendeleza.
Okay. Wow.
Kwa hiyo tunaanzia diploma. Sasa changamoto ambayo ipo, walimu mara nyingi hatupendi kujisemea mambo yetu. Tufanyiwe mazuri hatusemi, tufanyiwe mabaya hatufanye nini? Hatusemi. Sasa unakuta taarifa ambazo zinahusu walimu zinakuwa zinabakia. Kwa mfano swala la mishahara. Watu wengi huwa wanaamini mwalimu ana mshahara peke yake. Kumbe mishahara ambayo iko chini ya TAMISEMI inajulikana sisi watu wa TGS. Na kwa Tanzania sasa, hawa ambao wako serikali za mitaa, kwa nitakupa mfano, mtendaji na mwalimu. Mwalimu anaanza na degree anapokea mshahara mkubwa kuliko mtendaji.
Okay. Tell me.
Tunanielewa?
Tell me more.
Tofauti kwenye posho.
Kumbe walimu kuna kitu. Okay. Mimi najua wengine huwa wanasoma, unasikia tu unasoma ualimu ili nipate boom mapema. Lakini
Sasa hiyo ni moja ya sababu mtu anaenda tu ili apate boom. Walimu wanachohitaji wapande madaraja kwa wakati,
Okay.
wapate posho. Sasa kama kuna watu wengine wanapewa posho za nyumba, si posho za usafiri hizo au allowance, walimu wana demand wapate teaching allowance, na ambayo ilikuwa inatolewa kuanzia zamani. Alivyoingia Mkapa akasema hii ngoja tuijumlishe kwenye mshahara, lakini wakati wa Mwinyi kurudi nyuma, walimu walikuwa wanapata teaching allowance. Ndio vitu ambavyo walimu sasa hivi wanavihitaji.
Kwamba
Unataka teaching, mwalimu unataka teaching allowance ya nini? Tukupe allowance kwa kufanya kazi yako?
sasa umeuliza swali zuri, lakini asema kuna vyombo bwana ukivitaja.
Bila kutaja vyombo, kama unahisi tutakuweka matatani.
Ushanielewa. Tunaelewa. Mwalimu ana extra duty. Tunanielewa. Kwa hiyo wenzetu, mishahara iwe mizuri, posho ziwe vizuri, lakini nyingine viongozi waonyeshe kumheshimu mwalimu.
Yeah.
Sawa? Ndio maana ukikuta kuna viongozi tu wakipata nafasi sehemu ya kwenda kutolea matamko yao shuleni, sehemu ya kwenda kupeleka mabiti yao shuleni, lakini kuna idara hawaendi. Kile kitu sasa kinapelekea jamii, sawa, ianze kuendelea kuwa na negative attitude toward teachers. Kwa hiyo ndio watu wa kwanza wanapaswa kuwaheshimu walimu.
Nikuelewa. Okay, mwalimu, kuelekea mwisho, nataka tujadili baadhi ya vitu ambavyo najua ni controversial, sijui utakuwa upande gani, lakini issue ya tuition, na narudi huko huko kwenye nchi za Scandinavia. Moja ya tabia ya wale jamaa ni kwamba muda wa elimu umepunguzwa kwa sababu wanajua tu kibinadamu huwezi kuconcentrate kwenye kitu kimoja masaa 8 kwa siku. Unamshindilia mtu kitu, na kisaikolojia mtu hawezi kujifunza kitu asichotaka. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana wa mtu anachotaka na anachojifunza. Sasa sisi huku tuna zile likizo za watoto ambao wameshajifunza shuleni. Kipindi cha nyumbani ni wakati ambao Scandinavia wanaamini mtoto akae ajifunze kupanda kwenye mti, ajifunze kuanguka, ajifunze kufunga mbuzi, ajifunze kufanya nini. Sisi tuna replace na tuition, na kuna baadhi ya watu wanahisi kabisa mtoto asipoenda tuition, hata saikolojia zetu kama watoto tulikuwa tunaamini sijaenda tuition ndio maana sifanyi vizuri kwenye shule. Msimamo wako ni nini kuhusiana na hiyo issue?
Alisema Dr. Lyabwene Mtahabwa, kamishna wa elimu, kwamba wazazi wana tamaa ya ufaulu. Wana tamaa ya ufaulu ndio kitu ambacho kipo. Mimi mara nyingi kuna siku nilikuwa na challenge. Unajua kuna lengo la tuition au remedial ni mtoto kupata msaada wa ziada kwa ukaribu kulingana na eneo lake mahususi ambalo anapata changamoto. Lakini ukiangalia nature ya tuition zetu nyingi, yani mfumo ambao unatumika kufundisha darasani ndio unatumika kufundishwa nje. Kwa hiyo hichi ni mwendelezo in term of tuition. Lakini kumbe tulikuwa tujue bwana mwalimu mwanangu ana changamoto kwenye hesabu. Kwa hiyo wakati huu wa tuition tatizo lake la hesabu liwe fixed katika njia tofauti na ile ya darasani. Lakini pia hiyo issue ambayo unasema ni controversial, unajua kuna changamoto moja, mtaala wa elimu, sawa? Mtaala wa elimu kuna mahitaji yake ya msingi haujatimiziwa.
Okay.
Sasa ili ufanisi upatikane ni lazima mahitaji ya msingi yatimizwe. Mfano, kocha anasema ili mimi nibebe kombe, nileteeni mchezaji huyu na huyu na huyu na huyu, nisajilieni. Sasa mtaala wa elimu unasema kwa elimu ya awali kuwe na walimu wawili darasani, mmoja mwingine ni msaidizi wa yule mwalimu, sawa? Alafu mtoto awe na wanafunzi 25, mwalimu mmoja kwa wanafunzi wangapi?
25.
25. Je, chekechea zetu zina hizo idadi? Sio maneno yangu, ni mtaala.
Labda tutumie AI, mwalimu mmoja aweze kufundisha wanafunzi wengi zaidi,
Tumeelewa? Swala la pili, mtaala unasema mwalimu mmoja kwa wanafunzi 40 darasani. Yaani wamekaa chini wataalamu wameona ili mwalimu afanye effective ni lazima awe na ratio hiyo. Je, hiyo ratio ipo?
wanazidi.
Tunanielewa? Kwa hiyo tunarudi pale pale, uwekezaji na elimu kwa familia. Profesa Mazrui alishawahi kusema, Mazrui wa Kenya, taasisi za kielimu haziwezi kuisaidia jamii mpaka wanajamii waanze kuzisaidia taasisi za kielimu.
Nikuulize hili swali Mwalimu Magoda, kwamba ni wapi hapa ambapo tuliteleza mkajikuta kwenye hii level, kwa sababu muasisi wa hili taifa ni mwalimu.
Ndio.
Ilikuwaje hadhi ya mwalimu kutoka kwenye mtu ambaye alikataa kuitwa sijui vyeo vyote ambavyo aliwahi kupewa urais, sijui akasema niiteni mwalimu. Mkapa alisema niiteni ndugu, yeye alisema mwalimu specific. Hii hadhi ilikuwaje ikashuka mpaka hapa tukapuuzia walimu na elimu kwa kiwango hiki, wakati ni dunia ambayo tulitokea chini, hatujui kusoma, kwa hiyo shule ikatusaidia na dunia inatukimbiza, tulikuwa nyuma tayari kwa sababu ya historia yetu kama Afrika na Tanzania.
Kuna watu wachache ndio wanabagaza walimu, lakini bado wazazi wengi wana show love sana na walimu.
Oh wow, nafurahi kusikia hiyo.
Sana kuliko kawaida.
Okay.
Yaani kuliko kawaida. Mimi kuna sehemu nikienda nyanya zangu za 500 na nyanya zako za 500 utanionea wivu.
Nakubali.
Kwa hiyo kuna watu tu wachache ambao wako baadhi, wengine wapo kwenye mifumo, wengine wako kwenye nje ya mifumo kwa hisia zetu tofauti tofauti, lakini jamii yetu bado ina love sana na walimu sana.
Na hiyo ishu ya kwamba walimu mlikuwa wengi wenu walikuwa wanakimbilia huko labda kupata boom, haikutengeneza walimu ambao wanaharibu tasnia yenyewe?
Yaani kwa hivyo unajua nchi yetu bado ina uhitaji mkubwa sana wa walimu.
Okay.
Yaani tukisema tufuate huo mfumo wa 1 kwa 40, bado tuna uhitaji mkubwa sana wa walimu bado. Kwa hiyo hao watu kitendo cha kuja huku bado walikuwa wanahitajika. Mimi nadhani ni mindset
Lakini hawajui kazi. Tunatamani watu kama wewe.
ya
Tunatamani watu kama wewe mwalimu ambao hiyo kazi wanaipenda, wanaielewa, wanatafuta taarifa zake. Lakini kuna mwalimu ambaye amesoma, amepata boom, lakini alikuwa hapendi hiyo kazi, amekosa kazi, akapata kishule cha kujitolea, ndio mwalimu wetu sasa hivi.
Umeongea kitu muhimu sana ambacho kipo. Ualimu unatakiwa uwe passion, sawa? Sasa watu wengi kwa sababu waliona sehemu nyingine ni changamoto kupata kazi, sehemu ambayo unapata boom kwa haraka, na zamani ilikuwa unapata kazi kwa haraka ilikuwa kwenye nini? Kwenye ualimu. Kwa hiyo unakuta mtu mwili yuko kwenye ualimu, lakini roho iko kwenye duka la nguo. Tunanielewa? Na ndio maana maeneo mengi sana unakuta, na hiyo sio kwenye sekta ya elimu tu, sekta nyingi. Yaani watu wapo kwenye fani ambazo sio their calling. Yaani mtu yuko kwenye fani ambayo sio fani. Kuna mtu ni mtangazaji, lakini utangazaji yani sio calling yake kutoka moyoni.
Yeah.
Yaani akitoka ofisini kafunga kila kitu, unamkuta kwenye mziki. Yuko active. Okay, career guidance and counseling ni muhimu sana. Watu wengi wapo kwenye maeneo ambayo sio yao. Na ndio maana matokeo hayatoki vile inavyofanya nini?
Yeah.
Vile inavyohitajika. Yaani pia kipindi mtu anakuambia wewe fundisha, maliza, nenda kwako. Alafu mwalimu.
Okay, la mwisho kabisa Mwalimu Magoda, nataka nijue hivi ukiwa mwalimu ndoto yako inakuwa ni nini? Yaani destination.
Sasa hapo sasa inategemea. Unajua ndoto zimegawanyika katika maeneo tofauti kulingana na goals zako ambazo wewe umezipanga.
Nazungumzia ya kitaaluma, sizungumzia ya kimaisha, ya kiuchumi, nini nini. Ndoto ya kitaaluma kwamba nikiwa mwalimu inabidi nifike standard hii ndio nakuwa nimekuwa mwalimu noma sana. Unajua madaktari atakwambia aenda kusomea kitu fulani tu, labda daktari bingwa akina mama. Ni walimu ikoje? Ndoto za walimu.
Sasa hapo inatofautiana kati ya mwalimu mmoja au mwalimu mwingine. Nitakupa mimi mfano, nitakupa mfano. Let's say mimi moja ya ndoto zangu natamani nifike level ya kuwa Prof Lumumba wa elimu.
Wow, amen to that.
Tunanielewa kwamba kama watu wanajaa Kisongo kusikiliza mahubiri, kwa nini watu wasijae Kisongo kusikiliza neno la elimu?
Neno la elimu.
Yaani kama tunakodi watu kutoka nje ya nchi wanakuja kuzungumzia masuala ya siasa Tanzania, wanajaza Chimwaga Hall, wanajaza Mlimani City, wamekaa pale mbele. Why tunakosa watu ambao watasimama katika audience ile ile waeleze masuala ya kielimu? Kwa that is, hiyo ni moja ya aim zangu mimi, kuhakikisha nakuwa educational speaker katika national level, ili kupeleka sasa elimu kwa umma, kwa sababu mimi naamini familia zetu zikifunguka kwenye masuala ya elimu sisi tunasogea. Nilikupa mfano, kuna mtu ana mafuta tu ya uso zaidi ya 4, lakini mtu huyo huyo mtoto wake nyumbani hana kitabu hata cha 2600.
Nakuelewa mwalimu.
Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kumbe Mbali na kujenga madarasa, kuajiri walimu, tuna gepu la kuwaelimisha wanajamii. Ndio hilo gepu ambalo sasa lipo, hatujalikava.
Ase, shukrani sana na nimeshukuru kwamba tuna align kwenye ndoto moja. Madini.com pia tuna hii platform inaitwa MDC Connect. Lengo ni hilo hilo, tunakutana sehemu vijana intellectuals kuelezea mawazo, kusikiliza mawazo, kuulizana maswali na kuwasilisha mambo kama hayo ambayo unajua siku moja akibadilika mmoja mmoja, kila mtu akiweza kubadilisha mtu mmoja around yeye, ndio mwisho wa siku tunakuwa tumeibadilisha jamii. Na kikubwa unagundua sio kwamba ni rasilimali au vitendea kazi, ni issue tu ya mindset.
Sahihi.
Yeah. Ase, shukrani sana mwalimu, na nikupe hongera kwa mara nyingine kwa kazi unayofanya. Nikwambie tu kwamba dunia inaona na tunafahamu jinsi ambavyo unajitolea kwa nchi yako.
Shukran sana.
Pamoja sana guys, tukutane East Africa Radio Jumamosi kwa ajili ya round up ya hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni. Bye bye.